Kati ya watu wenye shida duniani, basi mimi ninaweza nikasema bodaboda. Hawa ni watu wenye shida kweli kweli. Ninasema bodaboda ni watu wenye shida kwa sababu wanakumbana na matukio mbalimbali. Na kama wewe unabisha, hebu jaribu kutafuta kikundi cha bodaboda, alafu jaribu kuuliza moja kati ya mikasa wanayokumbana nayo, hasa hasa majira ya usiku. Mtazame bodaboda huyu kwa umakini, anaonekana mithili ni kama vile alikuwa amepumzika mahali fulani, lakini ghafla anapokuja kuiwasha pikipiki yake ili aanze safari, asijue mazingira aliyokuwepo, kumbe yalikuwa ni mazingira hatarishi kwelikweli. Na mara baada ya bodaboda huyu kuwasha pikipiki yake, inaonekana roho fulani ambaye mzimu sio mzimu unajaribu kupanda kwa nyuma, na bodaboda huyu haelewi lile linaloendelea. Ama kweli wanawake ambao waume zenu ni bodaboda, muwaombee hata wanapotoka katika kazi hii majira ya usiku, kwani ni mengi wanaokumbana nayo, ili wewe mama pamoja na wanao ndugu muweze kuishi. Tuwaombee boda.